Naitwa Victoria Kariati, ni afisa mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Leo hii naenda kuongelea matunda ambayo yana vitamini C kwa wingi, hasa katika kipindi hiki ambacho tunakabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Vitamini C ni vitamini muhimu sana katika kuimarisha kinga ya mwili. Yapo matunda ambayo tunaweza tukayapata katika masoko yetu na katika mazingira yetu ambayo yana vitamini C kwa wingi. Matunda hayo ni kama mapera, zabibu, ukwaju, ubuyu, mananasi pamoja na matunda ya jamii ya machungwa yakiwemo machungwa yenyewe, madalansi, malimau pamoja na ndimu. Matunda haya kwa pamoja yana uwezo wa kukabiliana na magonjwa kwa kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili pamoja na kuharakisha uponyaji. Matumizi ya vitamini C yanaweza kuharakisha uponaji na kupunguza pia baadhi ya dalili zinazoambatana na ugonjwa wa COVID ikiwemo vidonda vya koo pamoja na kukohoa. Tunapaswa kuzingatia matumizi sahihi ya matunda haya yenye vitamini C kwa wingi. Kwanza kabisa, kutumia matunda halisi ni bora zaidi kuliko kutumia juisi yake. Tunapoweza kutumia matunda halisi, tunaweza kupata nyuzinyuzi ambazo pia zinasaidia katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Wakati ambapo ukitumia juisi tupu hautapata faida kama hizo. Pamoja na hilo, vitamini C huwa inaharibika zaidi katika mazingira ya joto. Kwa hiyo ni vema kutumia matunda haya kwa namna ambayo hatutapitisha katika joto. Si vema kuchemsha matunda au juisi inayotengenezwa na vitamini C, kwani itapotea kwa haraka na hautakuwa na faida katika mwili wako. Vitamini C haihifadhiwi mwilini. Kwa hiyo mtumiaji anatakiwa kutumia matunda yenye vitamini C mara kwa mara, kwani akitumia mara kwa mara ana uwezo mkubwa wa kuwa na kinga mwili za kutosha. Hata hivyo, ni vema kuchukua tahadhari katika kutumia matunda haya yenye vitamini C kwa wingi, kwani yana tindikali au asidi ambayo inaweza kusababisha madhara mengine ya kiafya.